Ndo Zanzibar kaka, waache kushu. Twende Ndalo. Kuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Kuna matata. Wageni wakaribishwa Zanzibari yetu, hakuna matata.
Jambo.
Jambo bwana, habari gani?
Bwana, Gani?
Yeah.
Sana.
Wageni
Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
Hello, how are you?
Hello.
You good? Where you come from?
Belgium.
Virgin, Belgium.
Belgian, yes.
Oh, it's your first time to come in Zanzibar?
Yes.
Oh, how do you see here?
Warm, hot, beautiful, wow.
Yeah, this is what you like, huh?
Are we going on YouTube?
No, just social media, Instagram.
Oh, okay. Thank you.
Thank you, thank you. Welcome to Zanzibar, hakuna matata. Hey, bwana, hii ndo Zanzibar. Hii miji usione kwamba kuna magorofa kongwe, lakini ni magorofa ya thamani sana. Na bwana, ukifika Zanzibar huja enjoy masuala ya mitumbwi kama hii hapa, alafu kuna kitu kinaitwa kayaking, kuna Crystal kayak. Maana yake unaweza kupata kayak moja nzuri sana. Ukiingia ndani ya amini juu ya bahari pale unakuwa unaona hadi chini. It's kama transparent kayak. Nadhani mkiongea kayak wazee mnaijua, wazee wa starehe. Sasa hii hapa ndo Zanzibar na hii hapa ni mitumbwi ambayo ina majina tofauti tofauti. Mwingine anajiita Hunters, mwingine anajiita Kikofia, mwingine anajiita Petrol Boy, mwingine anajiita Tororo Boy, mwingine majina tofauti tofauti, lakini hawa wote ni kwa ajili ya kwenda Dolphin, Memba, wapi. Zanzibar ina sehemu nyingi sana na visiwa ambavyo viko jirani ambavyo kiufupi tu watalii wanavutiwa navyo kwa ajili ya kuingia katika jiji hili la Zanzibar. Bwana, kama hujaifika Zanzibar, ukifika Zanzibar tafuta sehemu inaitwa Forodhani. Yeah, kwa ukifika Zanzibar tafuta ile eneo Forodhani. Ujue Forodhani ndo kitovu cha Zanzibar. Yaani kama ingekuwa Zanzibar ina sehemu mbalimbali kama vile tunavyozungumzia bara kuna Dar es Salaam, Arusha, wapi, basi Zanzibar hii Forodhani ingeitwa the city. Maana yake ndo main city. Lakini Forodhani imekuwa ni sehemu nzuri sana. Ndio ile sehemu ambapo unasikiaga makachu, watu wanaruka. Sijui na mimi niruke. Taruka. Lakini sio mbaya. Nitaruka baadaye nikisha change hizi. Niliwaambia jamani, ukija Zanzibar hakikisha unafika eneo linaitwa Forodhani. Na hii ndio Forodhani. Ukiona watu wanarukaruka, ukisikia raha bibi welcome to Zanzibar, welcome to Zanzibar, ujue ndio hii hapa. Kwa ukifika hapa maana yake ndio umefika Zanzibar sasa. Umefika Zanzibar alafu hujafika eneo hili, I say wewe hujafika Zanzibar. Mimi nishafika Zanzibar kama mnavyoniona, kabla sijatua begi chini, nishafika hapa na watu wangu waga mara nyingi wanajirusha maeneo haya hapa. Hii ndio eneo ambao wanajirusha. Kwa hiyo mastaa wote ambao umeona wamejirusha, unajua wamekuja huku. Nyuma yangu view unaiona kabisa, view nzuri kabisa, maboti nini, mayachi, kwa starehe zote Zanzibar unazipata. Kwa hiyo ni wewe tu kutoka hapo ulipo, usikae sana ndani. Nauli ni ndogo sana, 35,000 tu wazee. Bwana, unajua katika vitu ambavyo wakifika pia Zanzibar wageni wengi huwa pia wanashangaa, kimoja wapo ni coconut. Inaitwa dafu. Bwana, ni zaidi ya maji. Kula dafu and then kuna kitu unaongeza mwilini. Bwana, hivi vyote vinapatikana Zanzibar. Mimi naendelea, bado sijaenda kubadilisha nguo kwa ajili ya makachu. Kutoka huko nakuja naruka makachu kama kawaida yangu. Bwana, tunaendelea kuchanja mbuga. Naendelea kuchanja mbuga na mitaa kibao mtaiona ya Stone Town. Kuna siku nishai kutembea tembea humu ndani nikajikuta nimetembea nimetembea nikatokea nilipotokea. Nimetembea nimetembea nikatokea nilipoingilia. Yes. Kwa hiyo tuwe makini na huu mji unaoenda. Hapa ndo ninapoingia, pengine nikitokea huko mbele nakuja kutokea hapa hapa.
Kwa hiyo ukija Stone Town watakuwa uikremishe miji vizuri kabisa, maana miji yote inafanana, majengo pia yanafanana kama mnavyoyaona, yote yamejengwa kwa mawe. Alafu nikipata muda nitaenda kuwaonesha lile jengo ambalo lipo kwenye 2000, lipo hapa Stone Town hapa. Kama ukishika shilingi 2000 yako, kuna jengo fulani hivi la gorofa gorofa pale lipo. Kwa hiyo ndio lipo huku. Usione hivi ukajua kwamba ni jengo fulani hivi ambalo linaweza likadondoka muda wote, lakini liko very stone and strong. Kwa hiyo usiogope. Sisi tunapita na hii ndio Stone Town.